E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zuchu maisha yake yanaendelea safi kabisa, safi kabisa, licha ya vitu kusemwa vingi sana, licha ya vitu ambavyo kwa sasa vinaendelea kwenye ndoa yake, lakini hiyo haimrudishe nyuma kuwa mtu mwenye huzuni muda wote, kuwa mtu mwenye majonzi muda wote, kuwa mtu ambaye ni wa masikitiko muda wote. Hapana, yuko na mama yake bega kwa bega kwenye kipindi chote hiki ambacho anapitia. Yuko na mama yake. Mama yake anakuaga mstari wa mbele sana pale ambapo Zuchu anakuwa anapata tatizo lolote lile, basi mama yake aga yuko pale. Na mara nyingi sana tuishawahi mara nyingi sana tunaonaga hilo kwamba Zuchu anapokuwa anapitia mambo magumu hasa kwenye mahusiano yake, basi mama yake anakuwa pale kuhakikisha kwamba mwanae anakuwa sawa. Najua tena kwenye mahusiano bwana, haya mtu unaweza ukapitia stress mpaka ukashangaa hata mtu anajiua. Mama bwana anakuwa pale kuhakikisha kwamba Zuchu uko sawa na nini. Sasa siku ya jana pale nyumbani walikuwa na tuseme tu ilikuwa ni kama familia wako pale, wakatoa muziki na kuanza kuenjoy kwa pamoja. Mama akawa anacheza, anafurahi, anaenjoy. Zuchu anamsapoti mama yake, wanaimba na kucheza na kufurahi. Unaona bwana. So hii ni video ambayo kaiposti Snapchat huko. Hii ni video ambayo Zuchu bwana kaiposti Snapchat huko, kama ambavyo namuona mama yake hapo na nini. Hatari kweli kweli. Mama yuko hapo anacheza, anafurahi, anaenjoy, safi kabisa. Unamwona mama anaenjoy, anamfurahisha mwanae. Unajua tena maisha ndo haya haya bwana.
Malkia Khadija Kopa.
Unamwona bwana Zuchu hapo na nini, safi.
Mama mkubwa.
Hatari kweli kweli. Watu hapa pia wengine wakiogelea. Hii ilikuwa ni usiku hii, jioni jioni hivi. Hatari kweli kweli.
Nikae sioni.
Mambo ya taarabu na nini, si unajua tena.
Macho yakimchagua.
Anasema macho akimchagua
bora nikae sioni.
Anasema bora nikae sioni, sijui ndio hivyo. Hatari kweli kweli.
Hasimu zangu za zamani. Nauliza kina dada mwagombea kitu gani?
Anasema nauliza kina dada mwagombea kitu gani?
Mnagombea kisiki kisichoota majani.
Mnagombea kisiki kisichoota majani. Haya bwana.
Shani bado afiki.
Naona bwana. So hapa ni nyumbani kwa Zuchu hapa.
Shani Mwajuma mama pekee.
Ni nyumbani kwa Zuchu au nyumbani kwao?
Cha mama we pekee cha Mwajuma wangwe.
Haya bwana, so ndo hivyo.
Ake cha manangwe Mwajuma mama.
Kwa msije mkasema labda Zuchu uko ndani tu analia mwenyewe, hapana.
Mwajuma wangwe, Mwajuma mama.
Zuchu upo safi tu na nini kama ambavyo namuona safi.
Kecha.
Unaona bwana.
Wapeleke wala tuchumi.
Hapa yuko anasikiza nyimbo za mamake pia na nini taarabu.
Tumbukia tu. Tumbukia, tumbukia, chubui.
Haya bwana, so ndo hivyo.
Tumbukia, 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 chubui.
So sidhani kwamba Zuchu bwana anapitia mazito.
Wapeleke.
Sidhani Zuchu labda analia muda wote. Usizani labda Zuchu muda wote kajifungia ndani ni kulia tu.
Mpaka Tanga. Wa!
Hapana jamani, yuko safi, yuko sawa.
Mama.
Unamwona hapo anafurahi, ana enjoy na nini, safi kabisa.
Aiye mwana, aiye mwana.
So ndo hivyo.
Changanya madawa, acheza ndobo.
Haya bwana.
Aiye mwana, kachanganya
Na anazijua kweli kweli taarabu huyo binti.
madawa. Koko mama.
Taarabu anazijua kweli kweli.
Koko. Aya, koko mama koko.
Haya bwana.
Kasema uongo eh.
So ndo hivyo.
Yamemrudia wenzi we wote wanga.
Haya bwana.
Oya mapenzi hisia. Piga kelele kidogo.
So huyu kweli huyu ameachwa kweli huyu. Huyu ndo anapitia shida kwenye ndoa yake huyu. Ili vibe ile kweli ni la mtu ambaye anahangaikia talaka kwa sababu ya kusalitiwa huyu.
Oya mapenzi hisia. Tikisa kichwa kidogo.
Sidhani ese. Zuchu uko sawa kabisa, uko safi kabisa. Sidhani, simuoni huko.
Mapenzi hisia. Tikisa kichwa kidogo.
Simuoni huko Zuchu kwenye kulilia mambo ya talaka, muda wote kujifungia ndani. Simuoni huko. Zuchu uko na vibe, Zuchu uko safi, Zuchu uko makini kama ambavyo tumeona video hapo akiwa nyumbani na mama yake, wana enjoy na kufurahi na familia kwa ujumla. Safi kabisa, hawana shida. Labda shida uwe nayo wewe. Hawana shida, labda shida uwe nayo wewe. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.